Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Hope utakuwa uko poa sana na itakuwa ni furaha yangu kusikia hivyo. Of course, unapotaja majina ambayo ni ya wasanii wanaofanya performance kali sana wanapokuwa stejini, basi huwezi kuacha kutaja jina la Msami Baby. Of course, ni kama amekuwa kimya hapa katikati na vitu kama hivi, yani amekuwa ni mtu fulani wa harakati fulani low key sana hivi. Leo tumepata nafasi Rick Media, tunapiga naye exclusive interview. Ataweza kufunguka mengi sana, tutapiga naye story kibao, na nadhani utakuwa hapa katikati pia kuna story utakuwa umezisikia kupitia mitandao ya kijamii. So unajua bwana, watu kwa kutrendisha vitu, si ndio? Basi tuko naye hapa alafu tutafahamu mengi. Behind the camera yuko Director Mo, mimi naitwa Mirado. Eh bwana Msami, vipi?
Bana poa, mambo yanakuaje?
Mbona harakati kama zimekuwa chini ya maji hivi, yani umekuwa mtu fulani low key sana.
Mi napenda sana kuwa low key kwa sababu inanifanya nakuwa safe, inanifanya na relax na maisha. Maisha ya umaarufu ukiangalia duniani kote, watu maarufu duniani kote wanaishi kwa stress sana, hata kama wana pesa. Yaani hata kama wana pesa vipi, mashabiki ni watu ambao watakutia stress. Ukija na hiki watataka hiki, ukija na hiki watataka hiki. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kutaka kila kitu chako kiende kwenye jamii huko kionekane, utayumbishwa sana. Utakuwa mtu ambaye hujui unataka kusimama wapi. Kwa hiyo ndio maana naonaga tu niwe mtu wa low key hivyo tangu zamani. Vitu vingine vilikuwa vinatokea kwa sababu watu walikuwa wana force vitokee, lakini mimi nilikuwa sitaki vitokee. Yeah.
Kwenye kitu ambacho labda kinamchukua Msami, yani time yake inakuwa ipo nyingi sana, inaenda kwenye sehemu gani ambayo wewe unakuwa unafanya vitu?
Mara nyingi sana huwa nafanya mazoezi nikikaa nyumbani. Mara nyingi sana huwa najifunza vitu mtandaoni sana, yani nikikaa hivi kama na laptop na simu, nitakuwa tunaangalia huko mtandaoni, nitajifunza vitu ambavyo sivijui vingi ambavyo vitanifanya niendelee kuwa Msami. Either kuna style mpya, kuna wimbo mpya, kuna sijui kitu gani kipya, kuna programu mpya, yani najifunza huko. Kwa hiyo hata nikiwa katika mishemishe zangu, kazi zangu nyingine, bado nitafuatilia tu vitu vipya, niendelee kuji-update, umeelewa? Kwa hiyo ndo mara nyingi sana nakuwa hivyo na mazoezi. Fanya mazoezi nahakikisha na kuwa fit.
Na kama utakuwa ni mtu wa hivyo, basi naamini hata kama una familia itakuwa ina enjoy sana muda mwingi, na maana utakuwa unaishiishi nyumbani sana.
Nasafirigi, lakini mara nyingi sana niko nyumbani. Hivi utanikuta nimekaa home, na kama hivi nimekuja hapa home, so pako kimya. Yaani ndio hivyo, labda na cheki movie, nitakuwa na cheki movie au nimekaa na washikaji tunapiga story. Sio washikaji wengi, washikaji wachache. Sasa mimi sina washikaji wengi, wachache tunapiga story. Sometimes wanakujaga watoto wangu, nakaa nao, nacheza nao, na enjoy. Yeah.
Kwa hiyo hapa unaishi mwenyewe.
Hapa nakaa mwenyewe tu. Jeshi la mtu mmoja.
Sasa itakuwaje kwenye masuala ya mamisosi na nini, ama uko vizuri na huko?
Napika.
Ha?
Mimi napika kinoma yani. Yaani kinoma yani natoa kitu yani kinoma. Unajua ukiishi maisha ya kujitegemea tegemea lazima uje kupika. Na mimi nimeishi kujitegemea kwa miaka mingi. Sasa hivi nafika hata miaka 15, 10 na ngapi. Kwa sababu mimi kwanza mimi babangu na mamangu wametengana. Ni zaidi ya miaka 15, kama miaka 20. Babangu na mamangu wametengana, mimi sisi kwa wadogo sana. Mimi nilikuwa niko shule ya msingi, yeah. Kwa hiyo from there nikawa nikirudi napika nyumbani, nikirudi shule napika, dada zangu labda hawajarudi napika. Kwa hiyo nimeanza kujifunza mdogo kupika, sijui na mama alikuwa anatufundishaga mwenyewe. Kwa hiyo nikajikuta automatic mpaka natoka nyumbani naenda kupanga, naweza kukaa kupika na kula fresh, kija ndani nitakuta kuna kila kitu. Kwa hiyo nikila nje ujue ni kwa sababu labda niko mazingira ya nje huko nini, lakini nikiwa ndani napika. Hapa yenyewe kuna kitu kimetoka, nikimaliza hapa naenda
Inabidi basi tuende tukaonje na sisi ili tuone kwamba kweli Msami unachokisema.
Kweli kabisa.
Sawa. Tuongelee kwanza kuhusiana na dance. Of course, umekuwa ni mdau mkubwa sana na hata uwezo wako kila mtu anafahamu. Ni mmoja kati ya machoreographer wazuri tu. Nimepata kushuhudia pia baadhi ya show ambazo ulikuwa umeandaa zile dancing na vitu kama hivyo. Mbona kama sasa hivi Hatuoni ile mwanzo. Watu hapa katikati walicheza sana mabawa ujue.
Ya, kweli.
Sasa hivi tunaona kama kimya, yani watu wanacheza tu style za nje na vitu kama hizo.
Vitu vinakwenda kwa wakati. Vitu vinakwenda kwa wakati na huwezi kuforce watu kufanya kitu kimoja. Watu waache na watu wengine wapate nafasi ya kufanya vitu nao waonekane, wakuchallenge, ujifunze vitu vipya. Kwa hiyo mimi naangalia, najifunza na mimi vitu vipya. So nikija nitafanya kwa wakati wangu pia, na wakati huo nitakuwa nimerelax, sababu mimi nimefanya vitu kwa muda mrefu sana vingi, umenielewa? Yaani vitu vingi sana kwenye game nimefanya, vya vinavyoonekana katika macho ya kawaida na visivyoonekana, mpaka niseme labda kitu kile pale nilifanya mimi, kitu hiki unachokiona ni mimi. Kwa hiyo vingi ukiviunganisha na hivyo. Kwa hiyo time ikifika ya kufanya tena vitu vingine, utaona tu vitafanyika automatic.
Wewe unahisi kwamba sasa hivi hakuna watu ambao wana ubunifu huo? Kwa sababu tunaona zinakuja hapa sijui mara mazanku, yanakuja sijui mashakushaku, hatuna tena kama ile tulikuwa tuna kiduku, kuna mabawa, walikuwepo wengine ambao walikuwa wanatoa style kipindi kile, lakini sasa hivi tunaona hakuna hiyo, watu wanacheza tu style za nje. Yaani ina maana ubunifu hakuna tena.
Ubunifu upo, lakini labda kwenye level ambayo haijafikia labda level ya watu wa nyuma. Kwa hiyo ndio maana unaona kama hamna. Upo lakini kwenye level ndogo sana. Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya wabunifu kuanza kuelewa hilo kwamba level ya ubunifu labda imepungua. Kwa hiyo waongeze ubunifu zaidi. Sababu ukiniuliza unauliza kama mtu ambaye ukiacha kuwa kwamba kwenye media, wewe ni mtu ambaye unatazama kama shabiki, unaangalia na wewe kama binadamu unaona kile kizuri kile kibaya. Kwa kama umeona kuna kitu kipya, ya unajua kucheza ni tofauti na kuimba, ni vitu viwili tofauti, si umenielewa? Kucheza kunahitaji kufanya vitu vingi sana, kunahitaji akili ya ziada tofauti na kuimba. Kuimba unajua sawa, unahitaji akili, unahitaji yani, kucheza kuna uziada fulani, kuna nguvu fulani na uziada fulani wa akili, si umenielewa? Kwa hiyo mimi naweza kuuliza tu hapa, wewe unajua tu staili zinatoka wapi? Mtu anazicheza zinatoka wapi? Hazijengwi sijui nini, yani zinatokea tu, umenielewa? Kwa hiyo nafikiri watu waanze kukaa na kutafakari, labda kuja na vitu ambavyo vinaweza kuwashtua watu. Mimi binafsi nafurahia kuona wanafanya dance inaonekana, lakini natamani iwe kwa ukubwa zaidi kama wakati ule ambao sisi tulikuwa tumebase sana kwenye hivyo vitu.
Okay, tuongelee kuhusiana na muziki. Sasa hivi muziki umekuwa ni biashara kubwa sana. Lakini sasa tukiangalia MSAMI, kama spidi yako sasa hivi imekuwa kama ndogo hivi, ama unaona ni sawa hichi ambacho unaenda nacho?
Ni sawa kwa sababu ndo nilichokipanga. Ni sawa kwa sababu ndo nilichokipanga. Yaani kila mtu anafanya kitu kwa mapenzi yake, kwa matakwa yake. Na sio kwamba sina kazi. Kazi mpya ninazo kibao tu. Ukiangalia katika library yangu na nyimbo nyingi tu. Kwa mfano hapa wakati tuko kwenye gari nimekuambia na video, nimekuonyesha baadhi ya nani clip pale, teaser sijui nini, yani ninazo ambazo labda kwa mtu mwingine sasa hivi angekuwa kashatoa, lakini mimi ninazo. Kama nitatoa nitatoa nikijisikia, lakini sio kwa kushinikizwa na hiyo trending sijui na nini. Nitatoa kwa mapenzi yangu, kwa muda wangu ambao mimi nina nafasi ya kufanya hiyo kazi ikatoka. Kwa hiyo huku kuhusu kukaa kimya ni mimi tu nimeamua tu kukaa kimya, yani kutulia kwa muda mrefu, kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo watu wanatakiwa kujua kwenye muziki sio tu kutoa wimbo, kuna vitu vingine wanavifanya chini, kuna vitu vingine vinaendelea vya kibiashara chini vinaendelea kufanyika ambavyo vinaweza vikawa vinatumia hilo hilo jina lako. So, kuna vitu vingine vinavifanya. Kwa mfano unaona mtu kama Jay-Z ana muda mrefu hajatoa ngoma, lakini bado ni mwanamuziki. Kwa hiyo tusichukulie tu kwamba eti ukishakuwa mwanamuziki basi kazi yako ni kutoa ngoma tu. Hapana. Kazi yako sio kutoa ngoma tu. Kuna kazi nyingine unaweza kuendelea kuzifanya za kiubunifu ambazo zitalandana na fani yako. Kwa hiyo yapo mambo mengine nayafanya nalandana na fani yangu. Okay, kuna mtu alinikuta kwenye event fulani Alinikuta na ratibu hiyo event. Akanishangaa. Akaniambia, wewe hii event ina maana wewe ndio ulikuwa unaratibu hii event, ni ya entertainment? Nikamwambia yes, ni mimi. Akaniambia isee, kuna watu najua unaweza usiwaone huko mainstream, kumbe watu wanaendelea kufanya shughuli nyingine zinafanyika huku chini. Kaambia sasa wewe umekuja event ya kwanza, ya pili mimi nakuona, mimi hujaniona. Mimi nakuona. Sema ulikuwa unijui kipindi cha corona, nikifika hapa navaa barakoa. Kwa hiyo kuna mambo yanafanyika, mimi nafanya biashara nyingine chini za entertainment hizi hizi. Si umeelewa eh? Kwa hiyo unaweza ukawa na unakutana na mimi muda mwingine nishakula barakoa yangu, labda niko pale nafanya vitu vyangu. Sasa mimi ndo nilipotokea huko kwenye hizo kazi. Kwa hiyo nafanya vitu vingine na events hivyo. Kikubwa sikupata hela.
Lakini si tuna management.
Yeah, mimi nina manager.
Okay.
Nina manager ambaye ana manage vitu vyangu.
Sasa ina maana kama kwenye upande wa muziki ume stop, yeye ana manage hivi vitu vingine ama kuna wengine ambao wana manage vitu vingine?
Kwenye mziki una stop vipi? Huwezi kustop. Kwenye mziki kuna vitu vinaendelea kufanyika. Kwa mfano mimi hata nisipotoa nyimbo, nyimbo bado ziko kwenye hizo platform. Kuna mtu anatakiwa afuatilie huko, zinaendaje, mauzo yakoje, sijui nini. Si umenielewa? Kwa hiyo yani yeye yupo tu yani. Yupo yani, anaendelea kuwepo pale.
Basi sawa, kwenye huu ukimya wako ushawahi kuona kwamba da, mbona kama muziki mimi naupa kisogo sana au ni vipi?
Sio kwamba naupa kisogo. Yani nimeamua kufanya katika staili hiyo. Mi nipo na ndio maana unaona nafanya interview hapa. Ndio maana natoa maoni, mnayaona. Kule tu tayari ni kuwepo, yani mi nipo. Kwa hiyo sasa sijui watu wanataka niwepo vipi, ni mwage lazi na mwaga lazi tajua nani? Nipo, sio lazima ni mwage lazi. Unajua sometime ukitaka eti okay, mimi sijatoa wimbo labda mfano. Ndio mwisho wa siku nitaanza kuwa na makasiriko kama anayokasirika Baraka, nakasirikia tu watu ili bado tuendelee kuwepo, yani kwenye kuonekana unafanya vitu, yani nitakuwa na yani nipo, yani sema tu nipo kwenye style yangu hiyo.
Okay, speaking of Baraka, Baraka sasa hivi imekuwa kama mnarushiana maneno hivi, na hii yote imetokana na kuonekana kwamba yeye anazungumzia muziki kama umeshuka hivi eh? Alafu wewe ukawa unaambia bwana bwana huko ulipo sipo, relax.
Relax.
Hii ni kwa nini sasa? Mna shida before kabla hapo yeye hajaongea hii chochote hapo?
Baraka hatuna shida hata kidogo. Mimi nachojua tu yeye uwaga sometime yeye ndo ana shida na matatizo, anipigiga simu sometime tunasaidiana, namsaidia matatizo yake yeye mwenyewe
Matatizo ya vipi? Ya kifedha?
ya kifedha.
Kwa hiyo wewe waga una solve miamala yake.
Na solve anaweza kukupigia tu simu akakwambia umeme umekatika, nirushie umeme.
Like serious.
Ukamsaidia umeme, akamwambia sina hela ya kula, ukamtumia.
Yote hayo, yote wewe una afford.
Nisha solve bibi Baraka. Kashaniambia kaka, tangu nimeamka asubuhi mpaka usiku unavyoniona sijatia kitu. Kaambia ina shida ndugu yangu, tunalisolve.
Sasa imekuwaje mpaka mnaanza kusemana?
Na akigombanaga na Naji ndo anazidi kupagawa.
Naji kwani yupo Tanzania?
Sijui sasa mwanangu, sasa siwezi kuhoji sana mambo yake ya mapenzi, ila tu mimi nachojua ana stress kama vile akitoa nyimbo, na kwa sababu anaziwaza sana trending.
Sasa si mshikaji wake si mambo.
Unajua hutaki kuwaza mambo sio ya trending sio nini. Kwa akitoa nyimbo anataka ikae on trending sijui nini, isipokaa anachanganyikiwa. Akiangalia anaweza katokea tu dogo tu akaimba ayo yo yo yo, nyimbo imeenda on trending. Anaona mimi mbona ninaimba nyimbo ina mashairi 200, mtu anaimba nyimbo ina mashairi 4 tu na on trend, anachanganyikiwa. Si unanielewa? Hata lazima uchanganyikiwe.
Kwa hiyo wewe unaona kwamba ana stress za kimuziki.
Ana stress za kimuziki Baraka.
Kwa nini unasema hivyo? Ushawahi kupitia stress kama hizi ambazo anapitia Baraka?
Sijawahi. Okay. Mimi ujue na yani maisha yangu nilivyoishi nimejifunza kutokuwaga na stress tangu niko mdogo. Nimejifunza hivyo. Yaani wewe unavyoniona tumuonana unanionaje ulivyonikuta?
Upo cool sana.
Yaani ongea tu kwa yani kwa nakuruhusu kama umenikuta nina unajua mtu mwenye stress anajulikana. Wewe ongea tu kweli, yani ongea kwa sababu wewe umeniona, usiongee kwa sababu nipo na usiogope umenionaje yani.
Tulipotoka tulikutana mpaka tulifika hapa.
Mnyamwezi umepoa tangu tulivyokutana nimeona mpaka sasa hivi yani uko fresh cool kabisa, umependeza, hamna tatizo lolote.
Sijui umenielewa. Kwa mimi sina stress sababu nakubaliki kujifunza, nakubaliki kuelewa vitu, nakubaliki kukubali kitu. Kwa hiyo sijawahi kukaa eti kuishi kuwa na stress. Sio ya mapenzi, sio ya kimaisha. Sio, kwa sababu ukija kwenye mapenzi nishafanya sana mapenzi kiasi kwamba huna cha kuniambia kipya. Yaani mimi huna cha kuniambia kwenye mambo ya, na tena nilianza nikiwa mdogo. Ukija kwenye maisha nimeanza nikiwa mdogo. Nimeanza nikiwa mdogo, mimi niko shule ya msingi, mamangu na babangu wameachana, napambana mimi dogo dogo. Unahangaika hivi, baba yupo lakini unapambana, kuna vitu unajua wazazi wakishatengana. Baba yupo, alikuwa marehemu alikuwa yuko vizuri tu, ni mtu ambaye unaweza ku request kitu chochote, lakini ule kwamba okay bana, ngoja nipambane. Ukija kwenye kitu gani si utanihadithia mimi, sijawahi kuki practice. Nime practice vitu vingi sana. Sijui umenielewa. Vingi sana. Kwa hiyo mimi kupata stress ni ngumu sana sana. Na kama watu wanakipataga stress wanakimbilia kwenye mazoezi, wakati mazoezi ndio kama hobi yangu, sijui napataje sasa. Kwa hiyo sina, mimi mwenzako kila kitu ukiniambia. Ndio unaona muda mwingi mimi ni mtu wa kutabasamu tu. Yaani ukiniuzi na tabasamu, ukinifurahisha na tabasamu, ukinicheka na tabasamu, sorry, ukinicheka na tabasamu. Yaani kila muda mimi ni hivyo tu. Na kuna muda mimi napenda utani. Yaani naweza nikaongea kitu wewe ukachukulia serious, kumbe mwenzako niko kwenye utani.
Hapo hapo umekuwa wakati unapomuongelea Baraka ni kama unamgusisha Stan Bakora. Ni mshikaji wako sana.
Okay, sisi ni washikaji. Lakini ni washikaji ambao kila mtu ana jambo lake anafanya. Kwenye mambo yetu tuna vitu ambavyo tunakosoana, tunataniana, tunapinzana. Na tunapinzana mpaka tunagombana gani. Mtu mpaka ananuna. Tena Baraka ndio bingwa wa kununa. Umeelewa? Yaani tunataniana sana yani. Yaani kiasi kwamba wewe huwezi kuhimili. Mnanuniana afu mnaongea fresh.
Sasa kwa kile ambacho yeye amekiongea ni kwamba mpaka yani ametoa maneno ambayo hajakukasirisha kweli, kwa sababu yeye anasema wewe ulikuwa ni dansa wake tu, utamwambia nini?
Hajawahi kunikasirisha, kama nilivyokuambia mimi ni mtu ambaye nacheka. Kwa sababu ukweli ni kwamba wewe unafuatilia mimi maisha yangu. Wewe ushakuona kwenye video hata ya Baraka. Sio Baraka.
Pengine labda kipindi hicho underground.
Okay. Okay, ushakuona hata kwenye video ya msanii yoyote wa Bongo Flava?
Hapana, sikumbuki.
Yoyote. Kwa hiyo ushawahi kuniona kwenye show ya msanii yoyote wa Bongo Flava hata za zamani? Hujawahi kuniona. Kwa hiyo anaongea tu. Ndio moja ya stress za nakwambia hadi inabidi aongee vitu ambavyo havipo.
Kwa hiyo tunamsaidiaje sasa Baraka?
Mimi sasa Baraka anawezaje mimi kunilipa mimi kwenye kuwepo kucheza kwenye show yake? Ana
Huenda labda akawa na mtu ambaye yupo nyuma anaingiza mzigo.
sasa hizo sio zake. Kama za mtu tena ndio atazidi kuwa na stress, maana sio zake. Baraka sasa hivi hata gari hana.
We. Amepeleka wapi? Labda wewe tuambie, wewe mshikaji wake.
Boda boda atakwambia anajivaa, nilikuwa nakimbia foleni, sio foleni, hata gari hana.
Anatumia boda boda.
Boda
Sasa inakuwaje?
ananipigia mimi simu, kaka naomba hiyo gari yako nyingine nitoke nayo, ndo naambia njoo chukue.
Sasa mbona anaharibu nyumbani?
Sijui.
Unaweza tena kumsaidia tena kweli?
Naenda kwenye show sehemu fulani bwana, noma, si unajua siwezi kushuka na Uber pale. Ambia basi njoo, kuna mdogo wangu dereva anamwambia goya, chukua gari nenda naye huyo, mpeleke. Anampeleka. Kirudi anamshusha, anarudi hapa mdogo wangu. Kwa hiyo ni kijana wangu, Baraka ni kijana wangu. Yaani ni kijana wangu. Kwa hiyo namwacha atambe, aongee anavyojisikia, lakini ukweli sasa watu wanajua na unajua mimi watajiuliza swali, mimi Baraka shai kuchezea kwenye show yake anaweza. Kwanza Baraka ana show za madansa, labda mpaka niite mimi dansa yake nimecheza, ana show gani za madansa? Hivyo.
Sawa, nirudi nyuma kidogo. If I'm not mistaken, kuna kauli uliwahi kuitoa kwamba in case utawekwa wewe na Diamond Platnumz kwenye stage moja, wewe utaongoza kwa sababu ni natural performer. What if sasa hivi ukawekwa kwenye stage moja na Diamond Platnumz, utarudia tena kauli yako hii?
Mimi sitamani sana kuyazungumza hayo, Lakini chochote ambacho nimewahi kusema kwenye interview zangu, kama nimeulizwa, kwa sababu hilo swali ukisema nimesema, mimi sikusema, mimi niliulizwa. Kama wewe unavyoniuliza. Yaani kama wewe unavyoniuliza. Bado mimi ni yule yule ambaye nilichowahi kukisema mwaka jana ni kile kile. Sijawahi kusema kitu cha uongo. Yaani vitu vyangu ni hivyo hivyo, yani sijawahi kukaa kuongea kitu cha uongo.
Kwa hiyo bado kauli itaendelea kubaki pale pale.
Yaani mimi nilichowahi kukisema ni si, mimi si unajua sio muongo muongo.
Sami, wote watakutafuta, weke stage moja wewe na Platinum hapa, alafu tuone shughuli itakavyokuwa.
Bana, mimi kineka na mtu wowote dunia hii shughuli ataipata. Utataka kuwachanganya watu wengine, shauri yako tu.
Lakini sasa kwa ukimya wako wa muda mrefu kweli unafikiri mashabiki wana hali gani?
Sasa mimi mwenzako miaka hiyo nilikuwa napanda majukwani, mimi sijulikani. Nakuja miaka hiyo mimi nilikuwa napanda jukwani, napanda pale jukwaa let's say la tamasha fulani, nikiingia mimi sina wimbo, ni mimi tu. Sasa hivi ukimchukua dansa wa miaka ya leo mpandishe jukwani, anyanyue labda uwanja ule mzima, anyanyue watoto waseme ha, ataweza. Wakati anacheza kitu ambacho chini shabiki anacheza. Mtu anakushabikia hicho kitu unachokicheza naye anakijua. Ta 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 naye anakijua. Mimi kijiji kinanyanyuka watu, mtu anaona mbona maajabu. Babu mimi mtu mwingine mwanangu, hebu tuyamalize haya.
Basi sawa. Unajua nimekuja kwako hapa, hatujafika ndani. Vipi Chemical yupo?
Chemical na mimi wapi na wapi bwana?
Msami. Acha masiara.
Chemical mwanangu tu mwana. Mshikaji tu.
Ushikaji gani? Nakumbuka kuna show moja, video tunayo. Tulikuwepo kwenye hiyo show.
Akataka kunipiga denda. Si aliamua tu kuchizika.
Au alikuwa kapiga vyombo?
Sijui, sijakuwa mimi kwa sababu alikuwa amekaa kwenye birthday yangu, alikuwa amekaa huku chini na washikaji, mimi nilikuwa nimekaa juu. Alizingua tu, aliamua tu kunitania, tunataniana.
Utani gani?
Lakini pia si ni msichana mzuri hata kama anapiga fresh. Au nyinyi mnamuona kakaza?
Kwa hiyo wewe sasa ndio tuambie.
Hamna hajakaza, fresh tu. Yaani ni mtu ambaye naweza hata nikiteleza ni fresh tu pia.
Kuteleza vipi?
Si mdondoko nikidondokea.
Kwa hiyo unaweza ukaserereka ukaangukia.
Hamna mbaya.
Basi sawa. Mimi nishukuru sana kwa time yako. Of course tumepiga story nyingi sana. Na nadhani muda wowote pia tukikuhitaji huenda tukapiga naye story. Pengine nini cha mwisho cha kuongea na mashabiki zako?
Mashabiki mimi nawapenda sana, waendelee kusupport Bongo Flava. Sio Msami tu, na wasanii wengine especially Baraka. Waone ni jinsi gani wanaweza kumnyanyua akarudi kwenye game akae sawa. Yeah.
Wewe sasa kwa kumsaidia Baraka sasa hivi utafanya nini?
Mimi ndo hayo mambo madogo madogo, akiishiwa hela kula na clear ananipigia vitu vidogo vidogo hivyo.
Una clear.
Hela ya Uber kidogo.
Ana management kwani?
Alikuwa na mchezo mmoja hivi, alikuwa anakaa nyumba ziko pacha. Katikati kuna kama kichochoro, ukienda unaweza kujua kama ni mlango. Anakuja na Uber, ambaye ngoja niingie ndani nikachukue hela tokea nyumba.
Hizo nyumba ziko wapi?
Alikuwa anakaa huko hapo juu. Anatokea nyumba, anaamsha.
Sasa hiyo si mbaya sana hiyo.
Baraka sasa hivi hapa sasa hivi nakwambia uko Mwanza. Sio kaenda kufanya nini?
Kaenda kujipanga arudi tena upya. Kwa hiyo mji utakuwa na kazi akirudi.
Ngoja tuone, lakini Mungu amsaidie.
So na wewe ameenda kutengeneza huko vizuri.
Mimi utanitengeneza, mimi namwamini Mungu, mimi namwachia mambo yangu Mungu. Ukitengeneza Mungu atakuhukumu.
Kwa hiyo tuendelee kumsubiri.
Tumsubiri arudi.
Basi sawa, bwana mtazamaji wa Rick Media, hope utakuwa umeenjoy sana. Tumepiga story nyingi na Msami, amefunguka ma story kibao, pia mshikaji wake Baraka kumbe bwana anamsema mtandaoni, lakini kuna mengi ambayo wao wenyewe kama familia wanafahamiana vizuri tu. Wenyewe wanajua ni nini ambacho kinaendelea behind. Mimi naitwa Mirado, behind the camera ni Director Mo. Niseme tu big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Mimi naitwa Mirado, behind the camera ni Director Mo. Ciao.